Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki, baada ya mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien kushinda bao 1-0, mchezo ambao Simba Sports Club walikuwa na kazi ya ziada dhidi ya Mwarabu. Kwa mara ya kwanza Simba anashinda dhidi ya Mwarabu ugenini. Kwa mara ya kwanza, haijalishi ni Mwarabu aina gani. Simba kwa miaka hivi karibuni hakuwahi kushinda dhidi ya Mwarabu ugenini. Niko sahihi ama siko sahihi kwanza hapo?
Kwanza uko sahihi, ni mara ya kwanza Simba anashinda ugenini na Mwarabu, lakini Mwarabu hauwezi kusema yule ni Mwarabu.
Niko sahihi?
Yule ni mvuvi tu, kwa sababu sifa za Arabu nafahamu.
Ah, mwalimu.
Timu zote za Kiarabu zikija timu za Kiswahili huwa anawasumbua. Wale ni wavuvi tu kama wavuvi wengine, lakini ukiangalia kwa ujumla mechi ambayo ya leo unaona tu ni kama pipa na mfuniko. Timu zote zilikuwa zinazocheza shirikisho, unaona timu hamna mashabiki, haina ladha, haina ya test hata kuangalia. Hata na mimi nimejutia muda wangu kuangalia hii mechi ambayo imenipotezea muda wangu, kwa sababu nilijua labda kuna kitu ambacho naweza kukipata. Lakini ukizungumza in general, Simba ni mechi ya 13 hii away ndio anashinda kwa mara ya kwanza. Mechi 12 zote Simba amepoteana. Kwa tafsiri wanaanza kujitafuta sasa kuwa wakubwa barani Afrika. Kwa sababu Yanga asha kushinda na Club Africain mwaka 2022. Tunamtoa Club Africain, tunaingia hatua kombe la shirikisho, tunamtoa hapa nyumbani kwake. Tena goli la Stephane Aziz Ki Magician. Kwa leo unaona kama Simba wanakutana na timu ambao wanasema wanajitafuta, na ukiangalia katika ligi ya kwao timu iko nafasi ya 11, ashamfukuza kocha, ashamfukuza nani. Kwa kiujumla mimi nilikuwa naangalia tu mapungufu tu ya Simba pamoja na wale Waarabu, unaona?
Sio ubora ulikuwa unaangalia ubora wa Simba na Waarabu.
Kwa sababu mimi naamini, so mimi naamini Watanzania wote wanaamini kuwa Simba bado ni timu mbovu, kwa sababu Simba ushindi wake katika nchini Tanzania hasa katika mashindano ya shirikisho ni mpaka wapewe penalty ndio wanapata goli. Sasa leo unaona Simba anamfunga mtu bila penalty, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuwa wao ni wabovu zaidi kuliko Simba, kwa sababu watu washazoea Simba ni mpaka penalty au mpaka goal offside, mpaka referee atoe magoli kama hayo. Kama Simba anamfunga mtu dakika 90 bila goal offside, tafsiri yake ni nini? Tafsiri maana yake wao ni wabovu zaidi. Sasa ukizungumza kwa ujumla, yes, wana pointi 9. Na mimi nilikwambia mara mwisho Baraka, kwa hawa Simba watapata pointi 9 ambazo zitakuwa ndo mwisho. Wana mechi mbili. Kwa hizo mechi mbili hawezi kupata matokeo. Constantine Benjamin Mkapa, Simba anapasuliwa tu. Mechi nyingine Simba na Bravo, Simba anapasuliwa. Kwa leo mechi ya leo ya saa 4 utapata matokeo, utakuwa ni sare, watakuwa na pointi 7 kwa 7, lakini mechi inayofuata Constantine anakuja Benjamin Mkapa anampasua Simba anakuwa na pointi 10. Bravo anakutana na Levi Bonde anapasua na pointi 10. Anakutana mechi ya mwisho na Simba, Simba tu anapasuliwa na kwa pointi 13, Simba anabaki nyumbani na pointi 9. Kwa ndio mahesabu yako hivi.
Mahesabu umeyapigaje hapo?
Leo mechi ya leo hizo sio za vidole hizi, kwa sababu tunapiga hesabu fahamu.
Hesabu za vidole sasa hizo.
Kwa sababu mimi nikwambia Simba atakuwa,
Sasa hivi ninavyozungumza na wewe Simba na pointi 9.
ndio nakwambia Simba na pointi 9, na mimi nikwambia Simba atakwamia katika pointi 9. Tafsiri nini? Kwa wale watatoka sare leo na Bravo na Wandu Constantine wanakuwa na 7 kwa 7. Wanakuja Benjamin Mkapa, Constantine anampiga Simba anakuwa na pointi 10. Huku Bravo anakutana na Kikibonde anampiga anakuwa na pointi 10. Hawa Simba wanaenda Angola kukutana na Bravo. Bravo anampiga Simba, kwa maana yake Bravo anakuwa pointi 13 na hawa Constantine sababu anakutana na Vibonde wanakuwa na pointi 13. Kwa Simba anabaki pointi zake 9. Hizo ni hesabu tu za kawaida ambazo mwisho wa siku uje kunihukumu niambie mwalimu ulisema Simba na pointi 9, mbona amegrow anakuwa na pointi zaidi ya hizo. Kwa mimi nilishaona na hii kwa wana Simba kwa wanawake wasio na furaha, kwa sababu hizo ni pointi 9 ndio mwisho wao huko hapo. Lakini
Kwa mwalimu hizo ni hesabu za vidole.
sio za vidole.
Hesabu gani? Uhalisia.
No, kwa sababu yani katika mpira ni lazima ufanye utafiti, uangalie tabia, mazingira na muda wa hizo timu. Ukiangalia tabia za Simba always anaenda katika robo finali, ikishafika pointi 9 huo unaga amemaliza shughuli. Lakini wanaangalia na timu ambazo amebakishana nazo hizo mbili, wamekubadilishana watu wakubwa sana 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 sana, ambao Simba wakipata sare wanaweza akatoa sadaka hata kwa Mwamposa. Kwa Simba hawezi kupata sare kwa Constantine, Simba hawezi kupata sare hata kwa Bravo. Kwa mechi mbili zilizobaki Simba anapigwa, kama akipigwa maana yake anabaki na pointi 9. Ni
Simba ikitokea Simba akashinda dhidi ya Constantine, anaenda moja kwa moja hatua inayofuata, si ndio?
yes, kama akishinda maana yake ataenda kisa. Sasa anashinda na nani? Kama steka mtu kama Mpanzu anacheza mechi 4, ana assist, ana mchango wote, kocha anamtoa dakika 78. Kwa anashinda na nani? Kwa sababu Constantine sio timu ndogo, Constantine timu kubwa katika kundi ya wale wote pale. Unamuona Constantine mkubwa kuliko hawa. Kwa tafsiri ya Constantine akutana na timu kama Simba maana yake atamanua tu, yani atamanua hapa. Na wale Bravo ni wakubwa kuliko Simba. Bravo alikuja Benjamin Mkapa Walimiliki mpira kuliko Simba. Simba tu ni refa tu aliwapa penalty, hata nao walipata penalty, lakini walionyesha mpira mkubwa kuliko Simba. Kwa maana yake wataenda ni Constantine pamoja na Bravo. Simba point zake 9, watabaki zako nyumbani.
Bwana mwalimu, watu mtaani kushaanza kuchangamka. Umeona watu wanazungumzia mechi ya Simba leo ya ushindi. Bwana mwalimu, uliniambia kati ya Simba na Yanga, Yanga atatoka na pointi zake 1, atamkuta Simba na pointi 6, atamvuka mpaka pointi 9 na kuelekea 10 huko.
Bado ipo hiyo.
Lakini inavyoonekana Simba ameongeza idadi ya goli pointi 9.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo Yanga imebaki na 4.
Simba na pointi 9. Umeelewa? Nimekwambia Yanga atamvuka Simba. Simba mechi mbili zote anapoteza, anabaki na pointi 9. Yanga tunaenda Motani akutana na Ibenge, tunampasua, tunakuwa na pointi 7. Anakuja Msahaji, anakuja Benjamin Mkapa, tunampasua na pointi 10. Kati ya 10 na 9 zipi nyingi?
19.
Zipi nyingi?
Nyingi ni 10.
Kwa maana yake Yanga na pointi 10, Simba na pointi 9, kwa maana yake Yanga ni mkubwa kuliko Simba.
Sasa mwalimu, Young Africans mnatoboaje pale kwenye kundi lenu?
Kwanza kutoboa, sisi tushatoboa. Nilikwambia naye Baraka kwa mechi ya TP Mazembe, umchukue ule Mazembe, unamjua Mazembe. Mazembe ni mkubwa barani Afrika. Au unaona Al Hilal ya Sudan. Na Mazembe ilikuwa ni 1-1 dakika 90. Dakika 93 anapewa penalty. Si unaelewa? Anapewa Al Hilal ya Sudan, anapewa penalty, wanashinda goli 2-1. Au unazungumza MC Alger na Mazembe ametoka sare. Yanga amekutana na Mazembe, kampiga Mazembe bao 3. Kwa hiyo ukiangalia katika ile kundi mkubwa ni Yanga tu, akisema nyakati bado hazijafika kwa sababu Yanga amempiga Mazembe bao 3. Hii tuoneshe ukubwa wetu. Ndio maana kwambia anakutana na Ibenge. Ibenge anakutana naye tarehe 10, tarehe ngapi? Tarehe 8, si tarehe 8, 12. Tarehe 8. Yes, tarehe 8. Si ndio? Tarehe 12, sio tarehe 8, tarehe 12. Tutakutana tarehe 12 tunampiga Ibenge, alafu nakuja kumpiga Msaja. Kwa maana yake Yanga ndio itakuwa timu pekee amwapige wale wote ambao watakuwa na pointi 10. Kwa sisi bado ni wakubwa. Lakini ili ujue kama Yanga ni wakubwa, wale hawa Mazembe hawezi kuamini, Mazembe wamekaa miaka 9 bila kufungwa bao 3. Kaja kufungwa na Yanga peke yake. Kuna shirikisho kafungwa na Yanga 21 22, kaja kufungwa na kabingwa na Yanga kapigwa bao 3-1. Hakuna timu yoyote iliyomfunga barani Afrika angalau kuanzia goli 2 mpaka goli 3, hamna. Ni Yanga peke yake. Kwa Yanga anamfunga TP Mazembe 3 tangu nakwambia tangu 2019.
Kufungwa goli 3.
Mwaka jana amesha nusu finali ametolewa na wale wale Esperance Tunisia. Kafungwa bao 1 tu. Si unanielewa? Mwaka juzi ni hivyo hivyo, hajawahi kufungwa bao ngapi? Zaidi ya bao 3. Yaani ni Yanga pekee ndio inamfunga TP Mazembe bao 3, afu wewe uogope. Yaani hivi, yani Ibenge na ujanja wake na kikosi chake kwa Mazembe amestruggle nyumbani kwake 1-1 dakika 90 mpaka dakika 93 ndio refari wanatengenezea penalty, tunapata penalty.
Wapi hiyo?
Mauritania wanashinda 2-1. Kwa Ibenge ataenda Kongo kwa TP Mazembe, afu uje uniambie sasa Mazembe na Ibenge inakuaje? Mazembe ataenda kukutana na MC Alger, MC Alger anakutana nyumbani kwake, afu utakuja kuniambia. Kwa Mazembe na ukubwa wake kafungwa na Yanga bao 3. Ambao Simba amekutana na Mazembe, Simba anapigwa mechi zote. Ndio maana nakwambia Simba anamfunga mtu ndani ya dakika 90, watu lazima washangae kwa sababu Simba shasia pena. Simba akutana na Mazembe, Simba apigwa bao 4-1. Simba akutana na Mazembe, Baleke atia goli 1-0. Kwa timu ambayo pekee ambayo imefungwa na Mazembe barani Afrika mara nyingi ni Yanga pekee yake ambayo imefunga mara nyingi. Hakuna timu yoyote ambayo imefunga mara nyingi Mazembe zaidi ya Yanga peke yake. Je, uogopi? Kwa leo mimi nikikwambia Yanga inaenda robo finali na uhakika kwa sababu wachezaji na kocha ya Yanga tayari Ramovic ashatengeneza zile mashine za kazi, umeshaziona zinafanya kazi. Leo nimekuambia naenda kukutana na Ibenge. Uje hapa baada ya tarehe 12 uniambie mwalimu ulisema unammanua Ibenge, Ibenge amepata sare. Ibenge hawezi kupata sare. Kwa wewe utakuja kunihukumu mimi. Simba acheza na Constantine Benjamin Mkapa. Simba akipata sare unaambia mwalimu ulisema Constantine atamfunga Simba, mbona Simba amepata sare? Au Simba akipata matokeo katika mji wa Angola mbele ya Bravo, uje uniambie mwalimu mbona hao wamepata matokeo wakati ulisema Simba ana manuli? Kuwa Simba biashara yake imeshaishia hapa. Pointi 9, atabaki nafasi yake ya 3, atabaki nyumbani kuosha tu vyombo. Afu jambo lingine, kombe la shirikisho ni kombe ambalo ni kombe la ruza watu waliofeli. Ndio maana
Mbona kama mwalimu umeumia sana?
sasa mimi naumiaje? Naumiaje sasa?
Wote nyinyi wa Tanzania.
Ngoja kwanza. Yaani mimi sikiliza.
Wote nyinyi watoto wa Mama Samia.
Mimi kwanza mimi siwezi kuumia kwa mtu ambaye kwa mfano, ngoja nikupe mfano mzuri. Wewe Baraka ni mtu mkubwa. Wewe umenunua renji.
Alafu mimi nimenunua baskeli. Yaani wewe mwenye renji utaumia mimi kwa sababu na baskeli? Ni kabingwa, kabingwa ni renji brother. Kabingwa ni chuo kikuu. Shirikisho ni baskeli, shirikisho ni nasari. Yaani mtu yuko nasari, mtu yuko shirikisho huko ana kibaskeli, nimuonee wivu wakati mimi na renji. Haiwezekani.
Njia ya Simba kwenda hatua inayofuata ni rahisi kuliko ya Yanga.
No. Ana njia ngumu mno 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 ya kwenda sikiliza mdogo wangu.
Na option.